Yetu nzuri inayopatikana katika kata ya Bilele. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya shukurani hizo, nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye sio siri ndiye ambaye ametuwezesha kiwango hiki cha fedha aliyoweza kutupatia katika manispaa. Na sisi kama madiwani, kama mlivyosikia taarifa ya mkurugenzi wetu, tukakubaliana fedha hiyo iweze kuja kutuboreshea stendi yetu nzuri, stendi inayopatikana katika kata ya Bilele. Tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shukurani zetu za pili, tunamshukuru mbunge wetu wa jimbo la Bukoba mjini, kwani sote ni mashahidi. Wakati amekuja hapa makamu wa rais, ndiye mtu aliyepata nafasi ya kuomba mbele ya makamu wa rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuweze kupata kiwango hiki cha fedha ya shilingi bilioni 1 ili tuanze ujenzi wa stendi ya Kyakairabwa, na hatimaye fedha hizo tukaweza kuzirejesha ziweze kutujengea stendi hii iliyo katikati ya mji. Tunashukuru sana mbunge wetu wa jimbo la Bukoba mjini. Lakini wakati huo niwashukuru madiwani wenzangu, madiwani ambao baada ya kupata mawazo na kukubaliana kwa pamoja kama ilivyozungumza taarifa ya mkurugenzi, tukishauriana na mkuu wetu wa wilaya jemedari tuliye naye hapa, kwa kushirikiana na chama chetu cha Mapinduzi, chama ambacho sisi ni watekelezaji wa ilani yake, lakini kwa kushauriana na mkuu wetu wa mkoa Hajat Fatma Mwassa, na tukakubaliana kwa pamoja kwamba kiwango hicho cha fedha tukutoe huko kwenye stendi ya zamani ya Nyanga ili tuje turekebishe stendi hii ya zamani. Na washukuru sana madiwani wenzangu, kwani mmeweza kujenga heshima katika manispaa hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kulikuwepo maneno maneno mengi. Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru wote, kwani yale maswali ambayo nilikuwa nikikutana nayo kila kukicha, stendi itaanza lini, mmekuwa matapeli, mmekuwa nini, mnatudanganya. Nafikiri leo kila mmoja anajionea katika hadhara hii. Stendi hii inaanza kujengwa muda si mrefu kuanzia hivi leo katika kata ya Bilele. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni kushukuru kwa swali ambalo umemuuliza mkurugenzi wakati akituonesha ramani na jengo letu hapa la stendi. Mtakumbuka waheshimiwa madiwani, kama mnakumbuka wakati tumekaa kikao tukipitisha ujenzi wa stendi hii, madiwani wote kwa pamoja tulikubaliana na tukamwambia mkurugenzi, iwe mvua liwe jua, stendi hii ikimalizika, wale watu wote waliokuwa ndani ya stendi hii tuhakikishe watu wote wamepata vyumba katika stendi hii. Na nishukuru Mheshimiwa mgeni rasmi, swali hilo umeliuliza na wananchi wote ni mashahidi. Mkurugenzi wetu ambaye ndio mtendaji wetu mkuu amelijibu kwa ufasaha, na mimi nipende kuhakikishia kwamba tutalisimamia hilo endapo jengo hili litamalizika, kuhakikisha kwamba wananchi wote waliokuwa katika stendi hii kila mtu apate haki yake ya kurudi kufanya biashara katika stendi hii. Tumeboresha stendi hii ili uwe mkombozi kwa wananchi wetu na wafanyabiashara wetu. Hatukuendeleza stendi hii ili waliokuwemo waweze kuwa na maisha mabovu. Kwa hiyo nipende kuhakikishia wananchi mbele ya kamisa wetu mkuu wa wilaya, tumeshakubaliana hilo. Cha msingi tutoe ushirikiano wa kutosha kwa mkandarasi wetu ambaye atasimamia jengo hili ili jengo hili liweze kumalizika kwa muda uliopangwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo machache, mimi nina furaha sana kwa sababu ninaamini kuanzia leo tarehe 16 mwezi wa 10 nitapata usingizi wa kutosha, nitapita mjini sasa wananchi wote wakishangilia kwamba kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa sasa kimeweza kukamilika. Waswahili wanasema hayawi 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 hayawi. Asante sana.